Hiyo nataka niwaambie kwamba huko mnakokwenda wote mnaenda kufanya kazi kubwa sana, na mnaenda kufanya kazi ya kitukufu sana, na mnaenda kufanya kazi yenye umuhimu wa kipekee. Na mimi naomba niwashukuru sana sana kwa dhati ya moyo wangu personally, lakini pia kama mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kama ninavyosema, nawashukuru sana. Nitumie fursa hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, nishukuru Wizara ya Afya, Waziri Jenista na timu yenu nzima kwa kazi hii na organization ya hii kitu. Nimesoma hapa kwamba kwenye ile awamu ya kwanza tumewafikia Watanzania 70,000, 70,000 Tanzania. That is a big number under any figures. Watanzania 69,797.
27.
That's 70,000 kasoro 203. Hii ni namba kubwa sana sana sana. Kabla hamjaondoka mwende Mikumi mkagaregare kidogo. Naomba niwahimize wana Morogoro wenzangu wote wafanye kila linalowezekana na waitumie siku ya leo ya mapumziko kwenda kujiandikisha, na muda huo wa kujiandikisha unamalizika tarehe 20. Kwa hiyo siku zipo, lakini kwa leo ambao ni siku ya mapumziko ni siku nzuri ya kuitumia kwa ajili ya kufanya jambo hili.
Zoezi hili litaanza leo tarehe 14 Oktoba 2020 hadi tarehe 19 Oktoba 2024. Mpango huu utafikisha huduma za kibingwa, sawa, kwenye hospitali 184 ngazi za halmashauri katika mikoa 16 nchi nzima au nchi ya Tanzania bara. Na ilianza mpango huu ulianza tarehe 16 Septemba mwaka huu na unakamilisha au utakamilika tarehe 17 Novemba 2024. Aidha, mafanikio makubwa yalipatikana katika awamu ya kwanza ambapo awamu ya kwanza ambapo ambayo ilifanyika katika mwezi Mei hadi tarehe 28 Juni mwaka 2024, ambaye jumla ya wateja 69,797 walipata huduma nchi nzima. Pili, wodi za watoto wachanga 129 zilizopo zilikamilishwa na nyingine 27 za aina hiyo zilianzishwa sambamba na hilo kutoa huduma kwa wateja walipatiwa huduma 4796 walipata mafunzo kazini. Kama tulivyosema kwamba lengo kubwa vile ya kufanya hii Mama Samia Mentorship ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wale watumishi waliopo katika vituo vya kazi. Katika mpango huu awamu ya pili, kila hospitali ya halmashauri itapokea timu ya madaktari bingwa 6 na muuguzi mmoja. Na mambo makuu ambayo yanategemewa kutekelezwa katika awamu hii ni matatu. La kwanza, timu ya mabingwa hawa kwa kila hospitali watakuwepo kwa siku 6, watakuwepo katika hospitali zinazohusika na watatoa huduma za kibingwa kama nilivyosema. La kwanza watatoa huduma za kibingwa. Ya pili ni kuwajengea uwezo watoa huduma wetu katika maeneo ya kazi ili kuimarisha ujuzi wa kazi. Tatu ni kusaidia hospitali kuanzisha na kuimarisha wodi maalum za watoto wachanga NICU, ili ifikapo mwisho wa zoezi hili hospitali zote 184 ngazi ya halmashauri ziwe na wodi za kuhudumia watoto wachanga. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa mkoa na wa halmashauri wapo ushirikiano wataalamu wetu pamoja na kuhamasisha jamii kuja kupata huduma hizi za kibingwa. Nachukua nafasi hii tena kuwashukuru sana madaktari wetu bingwa kwa mwitikio wenu wa kuwasaidia Watanzania wenye uhitaji.